Kama umeshindwa kunisaidia, pia wewe nawe niache na maisha yangu. Sio lazima unisaidie.
Yaishe Josi, nitakusaidia maana yeah.
Achukua hivyo vyombo peleke ndani.
Oya, wewe mkubwa. Oya, mimi nafahamu unanijua vizuri, alafu unajua matukio yangu yote yani. Wewe sio mtu wa kusimuliwa, sawa? Oya, sasa sikia. Mwambie mwanao mimi sitaki na dadangu. Sitaki na sister yangu, mwambie. Yaani sitaki hata nikiona wameongozana yani. Oi. Ha? Na kama utashindwa kumwambia, kama utashindwa kumwelewesha, oi, sisi wauni tutamfundisha. Chukua hilo bi mkubwa.
Mama, kwani kuna nini?
Mwanangu nashangaa kabisa. Mtu avuta mibangi yake usiku kucha analetea mimi asubuhi.
Wamevutana asubuhi sana.
Ah, naona wamekesha hao, si asubuhi mama. Ingekuwa hivi. Haya, chukua hizi sufuria zetu mwanangu peleke ndani.
Vipi? Hii unisaidie ile mzigo wangu. Mm.
Ah, Panka, niambie.
Vipi? Poa sana. Uko poa?
Nakuona. Naona ukuja dukani hapa nunua nunua.
Na mimi pia. Na mimi pia nakuona umependeza sana.
Asante, hii ni kawaida yangu bwana. Ah, niambie. Poa, alikuwa naomba unisaidie na mkate mkubwa.
Sema nachukua bili.
Si wote lipa mwisho wa mwezi kawaida yetu.
Mama mdogo, hizi ni dharau hizi. Hivi hao ni kuna wakubwa zake hapa. Umeona venye amefurishwa kichwa na yule dogo wake? Anatudharau mpaka sisi anatuona wadogo.
Hata kama hupaswi kutumia nguvu kwa hili. Kumbuka yule ni mdogo wako, unapaswa kumwelekeza. Ukali wa kila mara utafanya akuogope.
Mimi hata bora niogope. Siwezi kuentertain ufala yenye ananifanyia una kale kaboya boya kake.
Haya, mshenga nakusikiliza.
We bwana we. Huo utani wako ndio unaacha wasichana wenyewe wanakuwa ving'ang'anizi kwako.
Sasa kwa sura gani mpaka waning'ang'anie? Sura yenyewe mbaya, sina hela, sina swaga. Hadi mimi ni mtu mtu tu. Nipo nipo, sijulikani mbele wala nyuma.
Ah, wewe. Hebu tuachane na hayo basi. Sasa
Sidaa. Njoo. Sidaa mwanangu, si unajua mimi ni mke wa kuolewa hapa nyumbani na mimi ni bibi mdogo, sina mamlaka yoyote kwa hili boma. Kwa nini unajitia mkaidi kiasi hichi mwanangu? Si uachane naye,
Mama, unachotakiwa ni kunipatia njia jinsi ya kuachana naye, maana mi siwezi kabisa.
si uachane naye, maana babako akija ataona mimi nahusika kwa haya mambo.
najua mnapitia changamoto sana kwenye mahusiano yenu, ila niwape pole kwa hilo.
Asante.
Mimi ukiona nimekuita hapa, basi jua kuna kitu nataka kupitishia. Mwa mkikutana japo kwa kisirisiri, maana yule mwenzio hawezi kabisa bila wewe.
Kawaida mapenzi ya mwanzo mwanzo huwa yana nguvu sana, ila acha nikushauri kitu Salama. Mapenzi yamebebwa na vitu vikuu viwili ambayo ni akili na hisia. Endapo utashindwa kuendeshwa na akili kwenye mapenzi, kisha hisia zikuendeshe, mara nyingi maamuzi yake huwa mabaya na yanaweza yasiwe sahihi. Mwambie rafiki yako anipe muda kwanza kupambania umaskini wangu, kisha baadaye nafasi ya upendo ndio itapatikana.
Leo kama singekuwa wewe mwanangu, tungeshinda njaa leo na kulala njaa. Naomba Mungu akuzidishia kufungulia milango yote ya riziki mwanangu.
Amin mama. Na mimi siku zote namwomba Mungu anijalie kipato kikubwa ili niibadilishe familia yetu na kuileta furaha yako iliyopotea tokea mwanzo mama.
Hivi unadhani furaha yako itakuja vipi wakati unamtongoza Sidawa? Na unajua uhalisia wa familia yao vile ilivyo na fujo. Wataka kuniongeza mimi matatizo na kuniacha pweke hapo. Na ndugu yako alitoroka hapa, tumjui pale alipo. Na wewe ndio tegemeo langu. Sasa wataka kuishi maisha ya ndege kila siku na winda.
Lakini mama,
Lakini nini?
hata mimi siko tayari kwenye mahusiano hayo, ila tatizo yeye ndo ananing'ang'ania. Wewe ujue tu jinsi gani hili swala linaniumiza pia mimi. Ushaanza mama, acha mimi niende nikaangalie mpira.
Ndio naenda hivyo. We. We mwanga mchawi. Umefuata nini usiku huu?
Mimi sina ubaya. Nimeleta mzigo ambao nimekosa muda mchana kuuleta. Sasa hii ndio nimeuleta.
Ndio nyatanyata usiku huu kuja hapa. Kaa mbali na mwanangu. Haya, Panka yupo hapa. Ameenda mpirani. Mzigo gani huu?
Na mdogo, unaona mtoto wako venye analeta mieyusho. Yaani dukani hapa hapa tu anamaliza masaa 10 mtu bila kurudi.
Kama
Marahaba. Sasa ina maana gani kulala kuchelewa kuangalia vitu visivyo na maana? Basi simuambie hata mashabiki pia muwe mnalipa.
sasa mama, hivi we ushaona wapi tuzo la mpiga vigelegele bora harusini? Vitu vingine tunafanya tu, tukiona ni ujinga tutacha wenyewe.
Shika hii pesa.
Ya nini ama niende dukani?
Nasikia jana ulifanya kazi huko bila kulipwa. Na dawa kaniletea jana usiku, sababu hakupata nafasi mchana.
Mama, wakati mwingine basi jaribu hata kuwa serious. Sasa kwa kazi gani yenye nilifanya?
Mtajua wenyewe, mimi kazi yangu kuwasilisha ujumbe tu.
Ni afadhali nimekuona mwenyewe. Hivi kwa nini unapenda kuniweka kwenye matatizo? Kwa nini unafanya vitu bila mpangilio wakati unajua maisha yangu si salama kwa sasa? Unakujaje nyumbani usiku wakati unajua kila mtu anatufuatilia sisi? Sasikia, tabia ya kumuhonga mamangu pesa pesa ili umuingize mtegoni kiurahisi, hiyo sahau. Kaa mbali na mimi, sitaki uniweke kwenye matatizo.
Umeona ulivyoniumiza? Umeshindwaje kuniambia kwa upole? Aha, umetumia hasira kwa kunisukuma na kunijeruhi. Acha na mimi nitamwambia kaka Bunge ulitaka kunibaka.
Hapana, usifanye hivyo. Hivi ni vitu vidogo tunaweza.
Niache!
Usifanye hivyo. Hivi ni vitu vidogo tunaweza tukaviongea na kuviweka sawa.
Kama nikuviweka sawa, si tungeviweka sawa tokea mwanzo. Umeshindaje kuzijali hisia zangu na sasa hiyo atakaje nikuhurumie?
Unajua hata jicho linaona, ila kiukweli haliwezi kuona kibanzi kiingiapo. Hii nimefanya by mistake.
Oho, by mistake. Acha na mimi nifanye by mistake pia.
Hivi unajua jinsi gani ninavyokuhusudu mwenzio? Hivi vitu ninavyoleta ni drama tu, ili watu wasielewe kinachoendelea, ila kiuhalisia ni kwamba nakupenda sana.
Wanipenda kweli?
Kweli.